Ni Salama Hamisi Faraji, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi Taifa kupitia Chama cha Wananchi CUF. Mheshimiwa, ameniuliza kwa nini sikutoka CUF. Watu wote walitoka CUF, mimi sikutoka. Hapana, mimi nilitoka CUF, nilikwenda ACT. Ile shusha tanga pandisha tanga, na mimi nilikuwa nimo kwenye kushusha tanga na kupandisha tanga, nilikuwa kwenye ACT. Kilichonifanya sikuendelea kwenye safari, ambapo wale wenzetu tuliokubaliana nao kutoka CUF kwenda ACT, baadhi ya viongozi wa ACT ambao wapo kwenye ACT bara kidogo walitupokea kinafiki. Shanifahamu, walitupokea kwamba wao walitegemea mafanikio kwa upande wao, hawakutupokea kwamba kutegemea mafanikio kwa chama chao chote kwa pamoja. Wao walichotupokelea walijua chama chao kiko chini na kitakuwa tu. Kwa hiyo baada ya kwenda Maalim Seif pale wakakubaliana vizuri, makubaliano mazuri, tukaingia kwenye chama cha ACT. Lakini unafiki ulijitokeza baada ya kufa Maalim Seif. Wale viongozi walianza kuonesha manyoya yao, wakaanza kufanya mambo, baadhi ya mambo sisi ambao tuliotoka CUF kwenda ACT.
Ume
Kuna mambo alituambia kwamba walizungumza kwamba nyinyi mmekuja hapa mmeacha chama chenu. Sisi makubaliano yetu ni bara, sio makubaliano yetu Zanzibar. Zanzibar mmeacha chama chenu, mmekuja ACT, sio ACT. Kwa hiyo hatuwajui chama chenu kimeuzwa. Mmeuza chama chenu mmekuja huku. Maneno yakawa haeleweki kwa kweli. Wakikaa kitako pembeni wanazungumza kwamba nyinyi mmeuza chama chenu. ACT walikuwa wanatuambia sisi baadhi ya viongozi, ambapo sisi pale ni viongozi kama viongozi wa, mimi nilikuwa ni mshika fedha wa wilaya. Kwa hiyo nilikuwa nayasikia yale maneno walikuwa wanayazungumza kwamba msitusumbue bwana, mmetoka CUF huko mnakuja huko mnataka kutuharibia chama chetu. Nyie chama chenu kimeuzwa na Mwalimu Seif. Walikuwa wanamshingizia Mwalimu Seif kauza chama, na wakati hakuuza chama Mwalimu Seif alitoka kwenye CUF kwa makubaliano na wao akaingia kwenye ACT kwa kubaliana. Lakini alipofika kule baada ya kufa Mwalimu Seif tu walifanya mabadiliko yao. Kwa hiyo baadhi ya wanachama tukaona hapa kwa kweli hatutawezana nao.
Kwa hiyo unadhani kwa sasa unaona mwelekeo wa ACT ukoje?
Kwa kweli mwelekeo wa ACT si mzuri. Wala kwa pale mimi nazungumza tena, kama wanadai haki kwa ACT hawaipati hata siku moja, kwa sababu ACT hakuna mwelekeo wa kupata chochote kile. Kupata haki, mimi nawaomba wale wenzangu ambao tulikuwa CUF tukaenda ACT warudi CUF ili tusimamishe CUF yetu. Hii ndio ambayo itatukomboa. Tulikuwa tayari tushaka pahali pazuri, ni riski tu na Mwenyezi Mungu kutufunika kidogo, tukaenda zetu kwenye ACT, lakini tulikuwa tayari tushaanza kuonesha njia nzuri. Tulikuwa tushaanza kuingia mguu mmoja kwenye serikali, na tulikuwa kina mama tuko mbele tena wengi sana, na mfano unaonekana sasa hivi kwenye ACT kwenyewe, au kina mama wapo nyuma vile vile. Hicho chama chenyewe kinaonekana hakipo, wanajikaza kaza tu kusema ACT ndio upinzani, lakini ACT kama CUF tutasimama, na tunawaambia CUF tutasimama. Tushaamua tunasimama kwa kusimamia haki na tutakuja kwa amani, na CUF imerudi mpya. Mimi nawaambia kina mama wenzangu, sisi ndio tunaopata tabu kwenye chama, sisi ndio tunapata tabu kwenye majumba yetu, sisi ndio tunapata tabu katika chote. Yaani kikitokea kitu kina mama ndio ambao yanatukuta mengi, kina baba wakimbia, kila mmoja hao, sisi tukakutana na mashaka. Kwa hiyo mimi naambia kina mama wenzangu, turudini kwenye CUF. Wanawake tulikuwa wengi sana kwenye CUF. Hizo enzi za nyuma kina mama hata tusikie kuna mkutano wapi, tuacha mambo yetu yote tukaelekea kwenye mikutano. Kwa hiyo naomba kina mama, siku ambayo atakuja mwenyekiti wetu mpya wa taifa ambaye tumemchagua mpya, Pemba walikuwa wamesema hatumtaki Lipumba. Sasa mimi nawaambia Lipumba hayuko tena kwenye CUF. Lipumba kaondoka, sasa hivi tuko vizuri, chama kiko vizuri, tumepata kiongozi mtetezi anataka kututetea. Kwa hiyo.